Almulku yaumaidhin lillahi, ufalme wa siku ya Kiyama ni kwa ajili ni wake Allah pekee. Yahkumu bainahum, yeye ndiye atakuwa hakimu pekee wa kuhukumu baina yao. Falladhina amanu, basi wale walioamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakaamini na Qur'ani pia, waamilu salihati, na wakafanya matendo mema, fi jannati naimin, watakuwa katika pepo zenye neema. Almulku yawma alqiyamati, ufalme siku ya Kiyama, yauma yati haulai, siku yatakapowajia hawa, makanu yuaduna bihi, yale walioahidiwa, min aladhabi, katika adhabu. Basi ufalme wa siku hiyo lillahi wahdahu, ni wa Allah pekee. La munazi'un lahu, hakuna atakayezozana na Allah fihi, kuhusiana na jambo hilo. Huwa subhanahu, yeye aliyetakasika, yahkumu baina almu'minina, atahukumu kati ya waumini, walkafirina, na makafiri. Fayahkumu likulli minhum, atahukumu kwa kila mmoja miongoni mwao, bima yastahikuhu, kumhukumia vile anavyostahiki. Falladhina amanu billahi, basi wale waliomwamini Allah, wa amilu al-a'mala salihati, na wakafanya matendo mema, lahum thawabun adhimun, watakuwa na malipo makubwa sana, ambayo huwa jannatu naim, malipo yenyewe ni pepo yenye neema, almuqim, ambayo pepo hiyo ni yenye kudumu, alladhi la yanqatiu, pepo ambayo neema zake hazikatiki kabisa. Almulku yauma alqiyamati, ufalme wa siku ya Kiyama, yauma yati haulai, siku ambapo watajiliwa hawa makafiri, maana yale ambayo kanu yuaduna bihi, ambayo walikuwa wameahidiwa, min aladhabi, katika adhabu. Ufalme wa siku hiyo lillahi wahdahu, ni wa Allah pekee, hakuna mfalme mwingine. La munazi'un lahu, hakuna atakayezozana na Allah fihi, kwenye hukumu ya siku hiyo. Huwa subhanahu, yeye aliyetakasika, yahkum baina almu'minina, atahukumu kati ya waumini, walkafirina, na makafiri. Fayahkumu likulli minhum, atahukumu kwa kila mmoja miongoni mwao, bima yastahikuhu, kumhukumia kile ambacho anastahiki kuhukumiwa. Falladhina amanu, basi wale ambao wataamini, amanu, ambao waliamini, billahi, kumwamini Allah, wa amalu al-a'mala salihati, na wakatenda matendo mema, lahum thawabun adhimun, watakuwa na malipo makubwa. Huwa jannati naim, ambayo ni pepo yenye neema, almuqim, neema zenye kudumu, alladhi la yanqati'u, neema ambazo hazikatiki kabisa neema hizo. Walladhina kafaru, na wale watakaomkufuru Allah, wakadhabu biayatina, na wakakadhibisha aya zetu, faulaika, hao, lahum adhabun, watapata adhabu muhini, yenye kuwadhalilisha kabisa. Walladhina kafaru, na wale watakaokufuru, walladhina kafaru, na wale waliokufuru kumkufuru Allah, wakadhabu biayatina, na wakakadhibisha aya zetu, faulaika lahum adhabun, hao watakuwa na adhabu muhinun, yenye kudhalilisha. Walladhina kafaru billahi, wale waliomkufuru Allah, wakadhabu biayatina, na wakazikadhibisha aya zetu, almunazzalatun, zilizoteremshwa, ala rasulina, kwa mtume wetu Muhammad sallam, lahum adhabun mudhillu, watakuwa na adhabu yenye kuwadhalilisha. Yudhilluhumullahu, atawadhalilisha Allah, bihi, kwa adhabu hiyo, fi jahannama, katika moto wa jahannam. Walladhina kafaru billahi, wale waliomkufuru Allah, wakadhabu biayatina, na wakakadhibisha aya zetu, Almunazzalatun ala rasulina, zilizoteremshwa kwa mtume wetu. Lahum adhabun mudhillu, watakuwa na adhabu yenye kudhalilisha. Yudhilluhumullahu, atawadhalilisha Allah watu hao, bihi, kwa adhabu hiyo, fi jahannama, ndani ya moto wa jahannam. Walladhina hajaru, na wale waliokimbia, waliohama miji yao, fi sabilillah, kwa sababu ya dini ya Allah. Wamehajiri kwa sababu ya kwenda jihadi, wamehajiri kwa sababu ya dini ya Allah. Thumma kutilu, kisha wakauawa huko, au matu, au wakafa tu kwa kupigwa pumzi na Allah kuwazibia pumzi. Basi la yarzuqannahum Allah, Allah atawaruzuku rizqan hasana, tena riziki nzuri sana. Wa inna Allaha lahuwa khairur raziqin, na hakika Allah ni mbora wa kuruzuku. Walladhina hajaru, na wale waliohajiri, waliohama kwenye miji yao, wametoka kwenye miji yao, fi sabilillah, kwa ajili ya kupigania dini ya Allah. Thumma kutilu, kisha wakauawa vitani huko, au matu, au wamekufa tu majumbani mwao, walihajiri kwa ajili ya dini, lakini kauawa nyumbani kwake, si kwa kupigana vita. Basi Allah anaahidi la yarzukannahumullahu, atawaruzuku Allah rizqan hasana, riziki nzuri. Kule nyuma tulipita, kama mnakumbuka, Allah akasema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzakuna. Akasema msije mkadhani kabisa wale waliouawa katika dini yake Allah, katika kutetea dini ya Allah, msidhanie wamekufa fofofo. Hapana, wako hai wale kwa Mola wao, wanaruzukiwa riziki kama kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala asema nyoyo, Mtume sema roho zao zinatiwa katika miili ya ndege, basi wanapewa riziki zao kama kawaida, wanaruzukiwa riziki nzuri, rizqan hasana. Wa inna Allaha lahuwa khairur raziqin, na hakika Allah ndiye mbora wa kuruzuku. Walladhina taraku diyarahum, wale walioacha miji yao. Walladhina, na wale ambao taraku, walioiacha diyarahum, miji yao, wa autanahum, na nchi zao. Kwa lengo gani? Talaban limardhati llah, kwa kutaraji tu kutafuta radhi za Allah. Wa i'zazan lidinihi, na kuipa nguvu dini yake, kuipigania dini yake. Thumma kutilu fil jihadi, kisha wakauawa katika jihadi, fi sabili, katika kupigania dini yake, au matu, au wamekufa tu, basi la yarzuqannahumullah, atawaruzuku Allah fil janna, peponi, rizqan hasana, riziki zilizokuwa nzuri, daiman, zilizokuwa zenye kudumu, la yanqati'u, hazikatiki riziki hizo. Wa inna Allaha subhanahu, na hakika Allah aliyetakasika, lahu wa khairur raziqina, yeye ni mbora wa kuruzuku. Walladhina taraku diyarahum, na wale walioacha miji yao, wa autanahum, na nchi zao. Kwa nini wameziacha? Talaban limardhati llah, kwa kutafuta radhi za Allah, wa i'zazan lidinihi, na kuitia nguvu dini yake Allah, kuipigania dini yake. Thumma kutilu, kisha wakauawa katika kupigania dini hiyo, fil jihadi, katika jihadi au katika kupigania, fi sabili, katika dini yake, au matu, au wamekufa tu kwa kawaida tu, basi la yarzuqannahum Allahu, madhali hawa wametoka kwa ajili ya Allah, Allah atawaruzuku fil janna, peponi, rizqan hasana, riziki nzuri, daiman, zenye kudumu, la yanqati'u, hazikatiki. Wa inna Allah subhanahu, na hakika Allah aliyetakasika, lahu wa khairur raziqina, ni mbora au ni mzuri sana wa kuruzuku, hakuna anayempita yeye kuruzuku. Aya hii inatuonyeshea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapenda sana haya mambo mawili: mtu kuacha mji wake kwa ajili ya kutafuta radhi zake, kuacha mji wake akahama kwa ajili ya kutafuta radhi zake, kwamba hapa nilipo sina uhuru wa kuabudu vizuri, Wenye nguvu zao wanaingilia kati kunibana, kutokuabudu vizuri. Basi tunatakiwa tuhajiri. Akihajiri mtu, Allah anapenda kwelikweli hijra kama hiyo. Lakini pili, mwingine anaondoka si kwa kuhama kwa mando kahama, la, anahama anaondoka kwa ajili ya kwenda kupigania tu nini. Hawa wote wawili, yule akiuawa kule na huyu aliyekimbia kahama tukaenda mji mwingine kwa ajili ya kuabudu, akifea huko, Allah anasema atawaruzuku riziki nzuri sana, na Allah ni mbora wa kuruzuku. Kwa nini anawaruzuku riziki nzuri? La yudkhilannahum, atawaingiza hao mudkhalan, sehemu yardhaunahu, ambao wenyewe watairidhia sehemu hiyo. Yani Allah atawaingiza pahala ambapo wenyewe wanaridhia pahala hapo, ambapo ni peponi, si pengine. Wa inna Allaha laalimun halim, na hakika Allah la alimu ni mjuzi, anajua nani ambaye anafaa kupewa hiyo malipo. Halimun, lakini pia Allah ni mpole sana, na upole wake unadhihiri pale tunapokuwa sisi tunamuasi, basi anaendelea kuturuzuku tu, wala hatuadhibu, anatuacha, anatupa muda, tunakula, tunavuta oxygen, tunatoa carbon dioxide, tunaishi tu vizuri tu, hatubanii kabisa, anatupa riziki kama kawaida. Huu ni upole. Mie na wewe, mtu akikuudhi, kukuudhi kweli kweli, unamnyima misaada yako, vile ambavyo kwa ulikuwa unampa unakatisha. Allah hakatishi, anatupa kama kawaida. Hii kuonyesha kwamba Allah ni mpole, wala hatuharakishi kutuadhibu. Huu ni upole wake. La yudkhilannahum atawaingiza hao mudakhala, katika sehemu yardhaunahu, ambayo watairidhia sehemu hiyo, ambayo ni peponi. Wa inna Allaha, na hakika Allah la alimun halimu, ni mwenye elimu, ni mjuzi, lakini halimu ni mpole. La yudkhilannahumullahu, atawaingiza Allah maudhian, sehemu yardhaunahu, wenye kuiridhia, wa huwa aljanna, ambao ni peponi. Wa inna Allaha, na hakika Allah la alimun biaf'alihim, anajua vizuri matendo yao, wa niyatihim, na nia zao anajua. Halimun, ni mpole, haithu lam yuajiluhum, pale ambapo hakuwaharakishia, biluquba, kuwaadhibu, ala ma farratu fihi, juu ya yale walioyafanyia kasoro, waliofanya mapungufu ndani yake. La yudkhilannahum Allahu, atawaingiza Allah maudhian yardaunahu, sehemu ambayo wanairidhia, wa huwa aljanna, ambayo ni peponi. Wa inna Allaha, na hakika Allah la alimun biaf'alihim, Allah anajua matendo yao, wa niyatihim, anajua na nia zao. Halimun, lakini mpole. Kivipi? Haithu, pale ambapo lam yuajiluhum, kwamba hakuwaharakishia, biluquba, kuwaadhibu duniani. Hii ni dalili ya kusema kwamba ni mpole. Pale ambapo lam yuajiluhum biluquba, hakuwaharakishia kuwaadhibu, ala ma farratu fihi, juu ya kile walichokifanyia mapungufu ndani yake. Dhalika, Allah atawaingiza kwenye sehemu hizo. Dhalika, yamekuwa hayo. Wa man aqaba, na yoyote atakayeadhibu, bimithli ma uqiba bihi, mfano kama alivyoadhibiwa yeye, hakupitiliza. Thumma bughiya alayhi, kisha akaja akadhulumiwa tena, ala yansurannahu Allah, Allah anasema atamnusuru, atamtetea, lazima atamsaidia. Inna Allaha la afur, hakika Allah ni mwenye kupuuza maovu ya waumini, ghafurun, na ni msamehevu, anasamehe. Dhalika, yamekuwa hayo. Waman aqaba, yoyote atakayetesa, bimithli ma uqiba bihi, kama vile alivyoteswa. Mtu kakutia kibao, kamtia kibao kama cha kwake alichokutia, kuzidisha.
Tukofahamiana eh? Ndio ile sema Allah, man atada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum, atake kuchupieni mpaka mchupieni kama alivyokufanyieni. Ni kisasi kinaitwa kwa lugha nyingine. Tusipita kule nyuma, Allah sema kutiba alaikumul kisasu, mmefaradhishiwa kisasi. Akasema kwenye nyingine, walakum fil kisasu hayatun ya ulil albab, mkiishi maisha ya kulipiza kisasi basi mtaheshimiana, maisha yatapatikana. Hatotokea mtu kuondoa maisha ya mwenzake kipumbavu pumbavu, akijua kwamba nikimuondoa na mimi naondoka, atakuwa na heshima. Akijua nikimpiga na mimi napigwa, ataheshimu. Lakini akijua nikipiga hapa basi inakuwa sana, naomba samahani, kazi imekwisha. Ndio yetu tunaambiwa tena, hasa Zanzibar tunaambiwa tumezidi kwa hilo, kwa hicho kitu. Yaani mtu atakufanyia upumbavu, kilipo chake samahani shehe, sawa, ishalipa hiyo basi tena. Si dhambi jamani kusamehe. Kusamehe ipo ukiweza, lakini wengi hawawezi kusamehe. Kwa hiyo kuna option mbili, kuna kulipiza, kuna kusamehe. Ukiweza kusamehe ni bora, lakini uwe unaweza kweli. Wengi hawawezi kusamehe. Kuna masharti. Kama kweli umesamehe, tena usiwe unanung'unika kila siku, unakuwa hujasamehe kila siku unakaa, sisahau mie uliponifanyia wewe, lakini nimesamehe. Kila siku wataja bwana, hujasamehe bado. Hapo umesamehe manake tena iwe basi ufute kabisa katika moyo wako hilo jambo. Huwezi kusamehe, kuna option ya kulipiza, lakini kulipiza pia nako kuna masharti, usije ukazidisha. Ndio kisasi kilivyo, usizidishe. Kisasi kipo mpaka kwenye matusi jamani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almustabbani bima qala walithmu ala albadi, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anasema wenye kutukanana kama alivyosema mwenziwe, basi dhambi atapata yule albadi aliyeanza. Lakini we kama akala akikwambia mwana kadhaa kadhaa, naye unakuwa kama mtoto wa chuoni vile, sawa eh? Alif nawe alif, ba ba. Usije akakwambia alif ukasema alif ba, utakuwa umedhulumu. Si umenifahamu? Mwana kadhaa kadhaa na we mwana kadhaa kadhaa, bibi yako kadhaa kadhaa na we bibi yako kadhaa kadhaa. Tunaelewana? Ma qala basi fal ithmu ala albadi, dhambi ni kwa yule aliyeanza. Na ndio maana Mtume sallam akasema hawaingii peponi wenye kutukana wazazi wao. Masahaba walishangaa wakamwambia Rasulullah, kuna mtu atukana mzazi wake? Akamwambia ndiyo, kutukana mzazi wako ni vile ambavyo wamtukania mtu mzazi wake, yeye anajibu mapigo akakutukania wako, umemtukana mwenyewe. Kwa sababu kama hukumtukania basi asingetukana naye wa kwako. Kwa unaambiwa wewe ndiye mwenye kosa, ndiye sababu uliyesababisha lile. Yule kaitikia, tumemsomesha mwana kama mtoto wa chuoni. Kwa hiyo dhalika, yamekuwa hayo, lakini waman aqaba, yoyote atakayeadhibu, atakayetesa, bimithli ma uqiba, mfano kama alivyoteswa yeye bihi. Sawa, kakutia kibao naye umemtia kama kile, halafu thumma bughia bihi, kisha akaja akadhulumiwa tena. Yani wewe ulinipiga na mimi nimekupiga, halafu ukanitafutia muda mwingine na mimi ukanitia adabu tena nyingine. Hapa umefanya dhulma. Sasa tuko pamoja eh? Au umempiga mtu naye kakupiga, halafu ukasema subiri na mtafutie vijana wangu uende wakamtia adabu. Yes, alikulipiza tu. Sasa wewe kwenda kumpelekea wengine kwenda hapa, unafanya bughia, unakwenda kumfanya dhulma. Allah asema hapa ataingia yeye, lanansurahum, Allah ataingia nusuru yeye. Kwa sababu sasa wewe ulichokifanya umefanya haki yako, halafu sasa mtu anataka kukudhulumu zaidi. Allah asema hapa nitanusuru mimi. Dhalika waman aqaba bimithli ma uqiba bihi Yamekuwa hayo na yoyote ambaye aqaba, ataadhibu bimithli ma uqiba bihi, kama alivyoadhibiwa yeye. Thumma bughiya alaihi, kisha akaja akadhulumiwa tena juu yake na yule aliyemlipiza. Allah anasema la yansurannahu Allah, atanusuriwa na Allah huyo. Inna Allaha la'afuun, hakika Allah ni mwenye kupuuzilia mbali makosa ya waumini, ghafurun, lakini pia ni msamehevu, huyasamehe kabisa. Yani Allah akisamehe anafutilia, anapuuzilia mbali, hataji tena. Dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa nyuma, min idkhali almuhajirina, miongoni mwa kuingizwa muhajirina fi sabilillah, wale waliokimbia waliohama miji yao katika dini ya Allah, aljanna, kupewa pepo. Wa min alidhni bimukabalati, na kule kuruhusiwa kulipiza almu'tadi, kumlipiza yule almu'tada, kulipiza aliyechupiwa mpaka, bimithli, kama vile ambavyo i'tada, alivyochupiwa yeye, bihaithu la ithma alayhi, katika ulipizaji ambao hauna dhambi, fi dhalika, katika hilo. Basi fa idha adu almu'tadi, akirudia yule aliyefanya dhulma akirudia i'tidaahu, wadui wake kwako, fa inna Allaha yansuru almu'tada, Allah atamtetea huyu mdhulumiwaji alaihi, juu yake. Inna Allaha afuun an dhunubi almu'minina, hakika Allah ni msamehevu, ni mwenye kupuuzilia mbali an dhunubi almu'minina, makosa ya waumini, ghafurun lahum, na anawasamehe wao. Dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa kwenye aya zilizopita. Yepi? Min idkhali almuhajirina, kuanzia ile kuingizwa wale muhajirina waliohama kwenye miji yao, fi sabilillah, katika kutetea dini ya Allah, aljanna, kuingizwa peponi. Wa min alidhni, na ile ruhusa waliopewa, bimukabalati, kulipiza almu'tada, kulipiza yule aliyedhulumiwa, bimithli, kama vile ambavyo utuda, ambavyo amedhulumiwa yeye, bihaithu la ithma alayhi, katika hali ambayo hana makosa yeye, fi dhalika, katika hilo. Basi fa idha adu, wakirejea almu'tadi, yule aliyedhulumu, i'tidaahu, akirejea dhulma yake kwa huyu, fa inna Allaha yansuru almu'tada, hakika Allah atamnusuru huyu mdhulumiwaji aliyefanywa tena mara ya pili, almu'tada alayhi, yule aliyedhulumiwa juu yake. Inna Allaha afuun, hakika Allah ni mwenye kupuuza, an dhunubi almu'minina, kuyapuuzilia mbali madhambi ya waumini, ghafurun lahum, na anayasamehe kuyafutilia kabisa kwao. Dhalika, usamehevu huo na unusuruji huo, kwa sababu gani? Bi anna Allaha yuliju laila, Allah kwa sababu anauingiza usiku fi nahari. Maana yake nini? Kwamba aliposema mtu ambaye atateswa ne akapata nafasi akalipiza kwa aliyemtesa kama alivyoteswa, halafu yule aliyetesa akaja akarudia tena kumtesa huyu, Allah anasema atamnusuru, atamtetea huyu aliyedhulumiwa. Sasa isije ikaonekanwa kwamba watesaji wana nguvu, Allah atafanyaje? Ndio maana anasema yeye atayafanya hayo kwa sababu yeye ni mwenye kuingiza usiku kwenye mchana. Yaani anataja kwamba yeye ana nguvu kwa kuwa yeye anauingiza usiku kwenye mchana. Maana yake kama kaweza hilo, basi kumsaidia huyu dhidi ya maadui zake, hilo jambo kwake ni jambo dogo sana kwake. Anaonyesha nguvu yake kwamba nafanya makubwa, kwa hiyo kumsaidia huyu ni kitu kidogo sana, hawezi akashindwa. Tunasema dhalika, yatakuwa hayo yaliyotajwa hapo ya kunusuriwa huyo na kusamehewa. Kwa sababu gani? Bi anna Allaha, kwamba Allah atamsaidia kwa sababu nguvu anazo, kwa sababu Allah yuliju laila, ana nguvu za kuingiza usiku fi nahari, usiku unaingia kwenye mchana. Kuna siku usiku unakuwa mrefu sana eh?
unaingia kwenye mchana, unakuta saa 12 kushakuwa kiza. Wayuliju nahara fil layli, na pia anauingiza mchana kwenye usiku. Kuna siku nyingine ukuta saa 1 bado kiza kiza asubuhi yani. Kwa hiyo ina maana mchana umeingia kwenye usiku. Ana nguvu za kufanya hivyo. Wa anna Allaha sami'un, halafu isitoshe Allah anasikia, ni msikivu kweli kweli, tena basirun, ni mwenye kuona, tena anaona vibaya sana. Dhalika, yamekuwa hayo, bi anna Allaha, kwa sababu Allah yuliju laila fi nahari, yeye ndiye mwenye kuuingiza usiku kwenye mchana, wa yuliju nahara, na pia anauingiza mchana fi laili, kwenye usiku. Wa anna Allaha samiun basiru, na Allah ni msikivu na mwenye kuona. Dhalika nasru, huo msaada huo, lilmu'tada, kupewa yule adhulumiwaye, alaihi, juu yake, Allah atamsaidia kwa sababu lianna Allaha qadirun, kwa sababu Allah anaweza, ala ma yasha, anaweza kwa analolitaka. Wa min qudratihi, na miongoni mwa uwezo wake, idkhalu llaili fi nahari, ni kule kuingiza usiku kwenye mchana. Hii anaonyesha kwamba anaweza kwa kweli. Wanaharu fi llaili, na mchana kwenye usiku. Kivipi? Biziyadati ihdahuma, kwa kuzidi kimojawapo, wa naksul akhar, na kupungua chengine. Kuna siku mchana unapungua, usiku unakuwa mrefu, na kinyume chake. Wa anna Allaha samiun, na kwamba Allah ni msikivu, liaqwali ibadihi, anasikia maneno ya waja wake, lakini alimun biafalihim, anajua vizuri matendo yao. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote, minha, katika matendo yao. Na kwa kuwa hapafichikani, basi wasayujazihim alaiha, atakuja kuwalipa juu ya matendo hayo. Dhalika nasru lilmu'tada, hiyo nusra, huo msaada atakaopewa mu'tada, mwenye kudhulumiwa, alaihi, juu yake, atapewa kwa sababu lianna Allaha qadirun, kwa sababu Allah anaweza, ala ma yashau, anaweza kwa kila alitakalo. Allah hakuna limshindalo. Wa min qudratihi, na miongoni mwa alama zinazoonyesha uweza wake kwamba anaweza, idkhalu llaili fi nahar, kule kuuingiza usiku kwenye mchana. Hii ni dalili kwamba jamaa anaweza kwa kweli. Idkhalu llaili fi nahar, kuuingiza usiku kwenye mchana, wanaharu fi llaili, na mchana kuingiza kwenye usiku. Biziyadati ihdahuma, kwa kuzidisha kimojawapo kuwa kirefu, wa naqsil akhar, na kupungua chengine. Kapungua usiku, mchana kwa mrefu. Kuna wakati mrefu nini, mchana na kwa mfupi, usiku mrefu. Wa anna Allaha samiun liaqwali ibadihi, na hakika Allah ni msikivu, anasikia kauli au maneno ya waja wake. Alimun biafalihim, anajua matendo yao. La yakhfa alaihi shay'un, hapafichikani kwake chochote, minha, katika matendo yao. Wasayujazihim alaiha, na atakuja kuwalipa juu ya matendo yao wanayoyatenda. Dhalika, yamekuwa hayo. Yepi hayo? Kwamba Allah anaingiza usiku kwenye mchana na anaingiza mchana kwenye nini? Usiku. Kwa nini afanye hivyo? Bi anna Allaha huwa alhaq, kwa sababu Allah ndiye wa haki. Manake Allah ili apate sifa za kuitwa Mungu, basi awe anafanya matendo kama haya, kuumba mchana, kuumba usiku, kuumba vitu kama hivyo. Mwenye kuyafanya ndio wa haki, sio wale wengine waliokuwa hawayafanyi au sio waungu wa haki. Kwa dhalika, yamekuwa hayo, bi anna Allaha, kwa sababu Allah huwa alhaqu, yeye ndiye wa haki. Wa anna ma yad'una, na hakika hao wanaowaabudia wengine, min dunihi, kinyume cha Allah, huwa albatil, ni batili, kwa sababu hawawezi kufanya lolote wao. Wa anna Allaha, na hakika Allah huwa alaliyu, Allah yuko juu ya kila kitu. Al-Aliyu, Allah ndiyo yuko juu ya kila kitu. Yuko juu kielimu, yuko juu kiuoni, Allah yuko juu katika uoni, hakuna uoni unampita yeye, sawa. Kinguvu yuko juu kinguvu, lakini pia yuko juu hata kidhati vile vile, Allah yuko juu. Al-Aliyu, yeye yuko juu ya kila kitu, lakini pia Al-Kabiru ni mkubwa. Allah ni mkubwa, tena mkubwa kuliko chochote. Dhalika, yamekuwa hayo, bi anna Allah huwa al-haqu, kwa sababu Allah ndiye wa haki, wa anna ma yad'una, na hakika yale ambayo wanayaabudia miungu yao, min dunihi, kinyume cha Allah, huwa al-batilu, yale miungu yao ni batili, kwa sababu hayana uwezo wa kufanya lolote. Wa anna Allah, na hakika Allah, huwa al-aliyu, yeye ndiyo yuko juu ya kila kitu, al-kabiru, lakini pia ni mkubwa. Dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa, min idkhali llahi al-lail, miongoni mwa uingizaji wa Allah kuuingiza usiku, fi nahari, katika mchana, wanahara fi llaili, na mchana katika usiku. Kwa nini afanya hivyo? Lianna Allah huwa alhaqu, kwa sababu Allah ndiye wa haki. Fadinuhu haqu, dini yake ni ya haki. Wa wa'duhu haqu, ahadi zake ni za kweli. Wa nasruhu lilmu'minina haqu, na msaada wake kwa waumini ni wa kweli. Wa anna ma yu'buduhu almushrikuna, na kwamba hakika yale wanayoyaabudia washirikina, min duni llahi, kinyume cha Allah, min alawthani, kutokana na masanamu, huwa albatilu, ni batili, batili ambayo, alladhi, ambayo la asasa lahu, haina msingi. Batili hiyo haina asas, haina msingi wote. Wa anna Allaha huwa alaliyu, na hakika Allah yuko juu, ala khalqihi, juu ya viumbe wake, dhatan, kidhati yuko juu, wa qadara, na kiuwezo, wa kahara, na kinguvu, yuko juu kiuwezo. Kama kuna viumbe au kuna chochote ana nguvu, ana maguvu kweli, basi Allah yeye nguvu yuko juu kwa kila kitu. Dhatan wa qadara wa qahara. Alkabiru alladhi, ni mkubwa ambaye lahu alkibriyau, ana kiburi. Kiburi ni sifa yake jamani, eh? Ya Allah, binadamu ukichukua hiyo sifa umemnyang'anya Allah sifa, wanasema umemvua nguo. Ni ridaa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kiburi ni ridaa yake. Kwa mwanadamu ukichukua sifa ukajifanya wewe na kiburi, wewe subiri ukachoma moto. Wal azama, yeye ndio mwenye kiburi na mwenye utukufu, wal jalali, na mwenye utukufu pia. Dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa, min idkhali llahi llail, miongoni mwa kuuingiza Allah usiku, fi nahari, katika mchana, wanahara fi llaili, na anavyoingiza mchana kwenye usiku. Lianna Allaha huwa alhaqu, kwa sababu Allah ndiye wa kweli, ndiye wa haki. Fadinuhu haqqun, dini yake ni ya kweli. Wa wa'duhu haqqu, ahadi yake ni ya kweli. Wa nasruhu lilmu'minina, msaada wake au nusura yake kwa waumini haku ni kweli, hakuna uongo. Wa anna ma ya'buduhu, na kwamba hakika yale wanaoyaabudia almushrikuna, washirikina au makafiri, min duni llahi, kinyume cha Allah, min alauthani, katika masanamu, huwa albatilu, ni batili, alladhi, ambayo la asasa lahu, haina msingi batili hiyo. Wa anna Allaha huwa alaliyu, na kwamba Allah yuko juu, ala khalqihi, juu ya viumbe wake, dhatan wa qadra, kidhati na kiuwezo, wa kahara na kinguvu. Alkabiru ni mkubwa, alladhi, ambaye lahu alkibriyau, kiburi ni cha kwake, kubwa ni wa kwake, wal azama, na utukufu, wal jalali, ndio adhama, wal jalali, na utukufu. Alam tara, hujaona wewe, anna Allaha, kwamba Allah anzala minas samai maa, Anateremsha kutoka juu maji. Fatusbihu al-ardu, ikishateremshwa maji, yani mvua hiyo, basi fatusbihu al-ardu, inakuwa ardhi mukhdaratan, mukhdaratan, inakuwa inapiga kijani, manake inaotesha. Kuna kuwa na sio kwamba ardhi inakuwa kijani, manake inaotesha mimea, basi kile kijani kinatawala katika ardhi, ardhi inakuwa mukhdaratan. Inna Allaha latifun khabir, hakika Allah ni mpole, khabirun, lakini pia ni mwenye habari ya kila kitu. Na wengine wanafsiri inna Allaha, hakika Allah latifun, kwa vile vitu vya ndani kabisa, khabiru, basi Allah anavijua. Na hapa kataja mvua, tuelewana? Kataja nini? Mvua na uoteshwaji wa mimea katika ardhi. Kwa hiyo lazima kuna latifu kweli kweli. Anaonyesha ile nguvu kwamba yeye ana nguvu kama hizo na uwezo kama huo. Anasema analeta mvua. Hujaona wewe kwamba anallahi anzala minas samai maa, ameteremsha kutoka juu maji. Huko juu maji kuyatokea wapi? Maji yatoka chini. Maji yatoka wapi? Chini, hayatoki juu. Kwa hiyo anachotuelezea ni kutuonyeshea uweza wake kwamba Allah anayatoa maji, kuyatoa ardhini anayapeleka juu. Ni vitu ambavyo latifu vya ndani sana hivyo, kutoka baharini, kutoka kwenye miti, kutoka kwenye mito. Allah anatoa maji huko, anayatoa maji kutoka baharini, kutoka kwenye miti, kutoka kwenye mito, kwa kupitia nini? Jua. Kwa kupitia jua, jua linalopiga katika bahari au katika mito, kunatoka mvuke. Allah anaupandisha mvuke ule. Ukifika juu, Allah anaugandisha, unakuwa ni vipande vipande kama theluji fulani. Ule mvuke unatengeneza wingu. Tunasema mvua ile wingu, imetoka wapi, saa ngapi, wala hujui, hujui kabisa. Wewe ukitizama juu unaweza ukaona kote kuko safi, ghafla unakuja kukuta kumefanya kitu kidogo hivi kiwingu, utakuta ngoma inatangabaa, mara inafunga, unasema mnako hamuonani, kitu kinashuka. Allah anatutengenezea maji, anayatoa, anayapeleka juu, juu yanakuwa yameganda, ni vipande vipande vilivyoganda, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaviyayusha kule juu, halafu inashuka mvua huko chini. Halafu hakuna tenki kule juu la kuzuia. Kawaida ya maji ukiyatoa chini ukiyapandisha juu kuwe na tenki, si ndio? Sehemu ya kuhifadhia, si ndio? Unaona unapiga mota unapandisha juu, halafu wayarudisha chini. Allah anayapeleka juu, wala hakuna tenki la kuzuia, halafu anayateremsha. Na anapoyateremsha hayateremki ile kwa kumwagika bwa, kama kuna chungio fulani linachunga kidogo kidogo, cha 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 cha. Mie sijui, ningekufafanulieni nyewe mwajua zaidi, Maji yanapatikana na nini na nini? Yanatengenezwa kupitia nini na nini jamani? Mnajua bwana, nyie wachoyo tu hamtaki na watu wajue. Haya, kama hamjui. Alam tara, hujaona wewe, anna Allaha anzala minas samai, kwamba Allah anateremsha kutoka juu maa, maji kwenye nini? Katika nyingine sema ilal ardhil juruzi, anateremsha kwenye ardhi ile kame ambayo tayari mimea ilishakufa. Fanukhriju bihi zar'a, sema tunatoa mimea. Taakulu minhu an'amuhum wa anfusuhum, wanakula kwa mimea hiyo wenyewe na wanyama wao. Allah sema akishateremsha maji yakiingia tu ardhini, fatusbihu al-ardu mukhdarra, ardhi inaanza kupiga kijani. Wenyewe wanasema, nyewe wataalamu nyewe, nasema kwamba kuna vidudu fulani katika ardhi ambavyo vidudu hivi katika udongo, vidudu hivi ndio vina nisemeje, vinamelesha kunini, kumeesha, kumea mmea, kumea nasema kufanyeje? Ilo neno zito kidogo, kurutubisha. Kwa hiyo kuna vidudu katika udongo, msiniulize jina lake, mimi sivijui vinaitwaje. Vidudu hivyo ndivyo Allah kaviumba, kavitia kwenye udongo kwa ajili ya kumelesha au kuotesha mimea. Ardhi inapokosa mvua, hivi vidudu vinakuwa dhaifu. Allah akishusha mvua, mvua inakwenda kuwapa nguvu hao. Wakishapata nguvu, fatusbihu al-ardu mukhdarra, vile vimelea vinaotesha, vinafanya kuotesha ile mimea, ardhi inapiga kijani, manake inakuwa inaotesha, inakuwa kuna kijani kitupu. Inna Allaha latifun khabir, hakika Allah latifun, hata kwa vitu vidogo vidogo vya ndani kabisa, kama hivyo vya vimelea ambavyo huvioni wewe wala mimi kwa macho. Wenyewe watu waliosomea kilimo wakija na vyombo vyao, wanakuchukua udongo, watakwambia hapa bwana lima hapa, sawa eh? Na wakichukua wakwambia hapa usije ukalima, hamna kitu. Kwa hiyo latifu ni mpole, au hata kwa vitu vya ndani kabisa vidogo sana vya siri, yeye khabiru, hakuna kitu kinampita, ana habari na anajua kila kitu.